Leo ni siku ya Bongo Fleva. Nikisema hivyo sidhani kama kuna watu watabishana mimi.
Tuna sherehe bana.
Au tuna sherehe leo, sherehe ya Bongo Fleva.
Si ndio?
Yes, baada ya miaka mingi sana kulia, kutamani na sisi tuonekane kwenye peji za mastaa wakubwa wa muziki duniani. Tumeonekana kwenye peji za wacheza mpira, in which is okay, lakini tulitamani kuonekana siku moja kwa wasanii wakubwa.
Ili siku tukiomba kolabo iwe rahisi.
Sisi kama waandishi wa habari tulikuwa tunapata shida kila siku kuandika Davido, mara Rema sijui kacheza wimbo wa nani, Rema sijui wimbo wake Rihanna kaucheza, sio mara Wizkid kacheza nani, lakini this time around imekuwa ni zamu yetu, ni zamu ya Bongo Fleva. Yeah, Diamond Platnumz kama kawaida yake, tuseme tu bwana, kuna vitu vingine Mungu alitupatia mtu wa kutukomboa.
Nakumbuka Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema, Diamond unatutoa kimasomaso.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Hii ndo maana halisi ya mshikaji kututoa kimasomaso.
Yeah.
Chris Brown, it's not a joke, bro.
Yeah, sasa niliwaletea hiyo taarifa ya kwamba Chris Brown amecheza wimbo wa KOMASAVA, na sio kucheza tu kwamba karekodiwa au alikuwa sehemu tu hivi, hapana, ila ameposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa TikTok akiwa anacheza na dancers wake, na pale inaonekana kama apo kwenye arena fulani hivi before na show, so amecheza pale na ile dance move.
Ameposti mwenyewe. Yes. Nafikiri walikuwa wanajiandaa na show.
Big shout out kwa ambaye amecreate hii dance move, bila shaka atakuwa ni Mose Iyobo kama sikosei. Yani kama tutasema vyote vyote tukamsahau ali create hii dance ya KOMASAVA, tutakuwa tunamkosea heshima.
Maybe. Unajua kuna watu wengi sana hawajuagi kama hiyo ni package ya promotion. Yaani kwamba kuna mtu, wewe pesa yako hii hapa.
Yeah, ni
Sasa tunataka utupe hii challenge tunaichezaje?
Yeah.
Wewe pesa yako hii hapa. Tuambie nani na nani atakaa hapa ili ukicheza inaonekana umefanya kitu. So big shout kwa wakina Angel Nyigu ambao yani wote, achana na hii KOMASAVA peke yake, wote ambao huwa wanahusika ku create challenges.
Wote ambao wameshiriki, walio create. Yeah.
Inakuwaga noma sana. Unaona mtandaoni na unaona hii wanacheza hivi, swala bam. Kumbe kuna mtu amekaa nyuma ya kamera, ame create and then inaenda duniani.
Yeah, karibu sana. Mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry and this is E-Talk, Entertainment Talk ya Rick Media. Tunazungumza kuhusiana na burudani hapa na of course tuko hapa kwa ajili ya kuangalia reaction ya mastaa mbalimbali kufuatia hiki kitu ambacho kimefanyika. Nimeona Zuchu, nimeona Barnaba, nimeona Baba Levo na wengine kibao kwenye comment box, wengine wamepost kwenye peji zao wakimpongeza Diamond Platnumz. Nataka nikukumbushe tu kwamba nadhaminiwa na Magari Sokoni, wauzaji wa magari. Yes, wapo pale Kimvulini, Mlimani City, jijini Dar es Salaam. Unaweza ukacheki Instagram hapo, napatikana kama magari_sokoni_tz kwa ajili ya kuagiza gari lako, lakini pia ukitaka kwenda kulipa cash, kwa sababu pale kuna yadi pale, ukitaka kwenda kununua gari unatoa zako cash, unapewa zako gari lako. Lakini pia wana ofa mbalimbali ambazo ukichagua huduma zao basi utakumbana na hizo ofa, bila kuwasahau Magic Builders International, wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Putty ambayo hutumika kupaka kabla ya kupaka rangi ili rangi yako isibanduke, kukinga ukuta na unyevunyevu na vitu vingine. Lakini pia wako na Magic Gypsum Board ambayo yenyewe ni gypsum board nzuri na imara sana. Unasema haivunjiki ukiipindisha, so unaweza kuitumia kudesign vitu vingi vingi. Siku hizi unasema gypsum juu watu tuna design, sio tena kupiga tu peke yake. So ukiwa na design kupitia Magic Gypsum Board utapata shape nzuri, hazikatiki, lakini pia zinasaidia sana kustahimili moto pale ambapo moto unakuwa umetokea juu ya dari. Unaweza kukaa masaa kibao moto unawaka, lakini haujashuka bado chini. Tena Webline Computers, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Fina.
Oh yeah. Nimeona Zuchu ameposti hapa kuhusiana na hii video ya Diamond.
Yeah.
Na ukiangalia posti yake vizuri, ukivaa miwani yako vizuri yenye lenzi nzuri kabisa, unagundua amepost kama msanii, sio kama mpenzi wake.
Yeah, sure.
Tuelewane, amepost kama msanii mwenzake, sio kama mpenzi wake. So yeah, amepost hii video ambayo Chris Brown anafanya challenge and then akaandika, "We can't act like this is not a big deal.
Yeah.
Well, this is indeed a big deal, not only to Diamond Platnumz, but to the whole Swahili nations and Africa as a whole.
Yeah.
Bendera ya tasnia leo imepeperushwa.
Yeah.
Diamond Platnumz azidi kufanya taifa litembee kifua mbele.
Yeah.
KOMASAVA to the world. Chris Brown, our nation and Africa as a whole will always respect you for representing our culture so beautiful, Mr. Brown. Our time is coming.
Okay.
Tanzania and love." So ukiona hii caption haihusiani na mapenzi.
Kaandika kama msanii.
Kaandika kama msanii mwenzake, lakini pia kuna kitu cha mwisho hapa amekiweka.
Yeah.
Nimependa alivyo recognize Jitihada ambazo Chris Brown huwa anafanya kwa ajili ya muziki wa Afrika.
Okay.
Unajua hii sio mara ya kwanza Chris Brown anafanya challenge ya msanii kutoka Afrika.
Yeah.
Okay, mara ya kwanza, as you told us, kwamba amefanya za kina Davido, za kina Rema na nini. Tulikuwa tunasema wana uraia pacha bana, ni rahisi kwao kupenya na nini.
Yeah.
Diamond ana uraia pacha. Mtoto wa Tandale huyu ujue.
Yeah, sure.
Alishafanya, yuko kwenye show amecheza Swala Bam, sijui Swala Bam, unakumbuka? Na ameua dance moves za hatari kabisa.
Yeah, sure.
So kwenye hii comment, I mean kwenye post ya Zuchu, nimeona watu wengi wamecomment. Nimemwona Jinako Mioto Mingi, nimeona kina Diva, of course Diva ni bosi wake, wakina Dulla Makabila, Mina Ali, wengi, Master J, mwenye Master J unakumbuka ambavyo huwa anauzungumzia muziki wa Tanzania, lakini hapa amekubali kwa moto mwingi sana kaweka.
Yeah, you know. Yeah, sure. Yeah. Ameweka moto.
So ni kitu fulani ambacho ukikiangalia unaweza ukafanya ushabiki, lakini unakumbuka Harmonize aliambiwa na Meek Mill hamfahamu kwamba anafanya muziki kutoka Afrika, mbona hajawahi msikia?
Ni kitu kikubwa.
Unahisi kama Diamond akiwa anataka najua waishafanya kitu Chris Brown na Diamond, lakini kama hiki alichokifanya, unakumbuka kipindi fulani walisema wamekutana?
Wameshafanya kitu gani? Bana, kipindi kile alikutana club.
Wanazungumza, trust me.
Kipindi kile alikutana club
Na hawakukutana by the way ile club.
na of course hakukutana. Yaani ilikuwa ni mbali kwamba alipokuwepo Diamond ndio sehemu ambayo Chris Brown alikuwepo pia. Kwa hiyo na tusimtendee dhambi kwamba alisema kuna collab, hakusema kuna collab, hakusema kwamba walikuwa sio na mazungumzo yote, hapana.
Hakusema.
Ila tu ni sisi tuliconnect dot.
No, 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 kuna kitu haukijui. Mshikaji wa Chris Brown ambaye yuko kwenye timu yake ni mshikaji sana na Salam. Na Salam aliwahi kusema alipata mwaliko wa kwenda tour ya Chris Brown na Diamond kutoka kwa mshikaji ambaye yuko kwenye timu ya Chris Brown.
Okay.
Though hii haifanyi tuseme wanajuana sijui nini. No, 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 no.
Na inawezekana pia akawa anajuana.
Ushikaji, and of course it's not a big deal kwa sababu anawafahamu wangapi na amecheza ngoma za wangapi.
Yeah. Yeah, sure.
Hii ngoma imeenda bana.
Yeah,
Yaani hakuna kinachoweza kupinga.
Nimependa pia Barnaba naye kaandika ujumbe wake kupitia Instagram account yake. Ameweka posti kabisa ile ya Chris Brown na akaandika kwamba congratulations champion Diamond Platnumz.
This is huge.
Unaweza kuona ni jambo dogo, sio dogo hata kidogo. Sasa bendera imepeperuka vyema. So to big Diamond Platnumz Breeze. Si huyu hapa Chris Brown official KOMASAVA to the world. Yaani ni support ambayo tunasema wasanii wanapaswa kuwa nayo. Naamini Chris Brown ameshacheza nyimbo za mastaa wa Nigeria na nini. Kuna kama akiipost Instagram au kama leo akiingia pale mjini Instagram, kuna ujumbe atakuwa nao. Ataona kwamba da, kumbe hii nchi nina fan base kubwa. Huyu mtu ambaye nimecheza wimbo wake ana fan base kubwa sana.
Yeah. True say, true say.
Inawezekana namba zikawa pale, lakini mtu ukaona kwamba mtu anaweza kuwa na followers wengi, lakini bado ile interaction inakuwa ni changamoto. Lakini hapa naamini atakuwa amepata funzo kwamba yo man, huyu mtu ni noma. Na huyu mtu ni noma ni nani?
Nisomee kwa Baba Levo.
Kwa Baba Levo. Yes, Baba Levo naye ameandika kupitia Instagram account yake, ameandika kwamba hesabu zimekamilika vyema, asante Mungu, KOMASAVA ipo dunia ya kwanza. Afakeka emoji za kucheka.
Dunia ya kwanza Marekani.
Marekani inamaanisha.
Don't get twisted, darling.
So nda hivyo, drop comment yako. Mimi ningependa kuona remix KOMASAVA Chris Brown akiwa ndani. Anything is possible. Kama ameweza kucheza, na mimi na love na wimbo. Na Chris Brown amekuwa na love sana na muziki wa Afrika.
Let's back to kombe la dunia.
So kombe dunia. Yeah, okay.
KOMASAVA eze.
Na sasa tukipiga Chris Brown akipiga pale remix yake, naamini ndo noma sana hiyo.
Afu ndo tunaenda nayo.
We.
Ah, you don't see it coming, huh?
Yeah, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Jerry.
It is, bro.
Bye bye.